Kuna mtoto amechinjwa na mpaka hivi tunazungumza askari wako ndani kwa ajili ya kukamilisha taratibu za kuandika upelelezi wao na ili tuweze kuendelea na mambo mengine. Amechinjwa na akawa amewekwa kwenye beseni.
Wananchi wa mtaa wa Sokoni Wani kata ya Murieti jijini Arusha wamekumbwa na hali ya taharuki na simanzi mara baada ya kubainika kwa tukio la kuuawa kwa mtoto Mariam Juma mwenye umri unaokadiriwa miaka 10 na miaka 11, mwanafunzi wa darasa la 6, na kisha mwili wake kukutwa chini ya uvungu wa kitanda kwenye nyumba ya jirani yao. Hatua iliyowafanya wenyeji wa mtaa huo kuchukua hatua ya kuivunja nyumba hiyo kwa hasira na kisha kusambaratisha mali zilizomo. Mariam alitumwa kuelekea dukani, lakini safari yake ya kuelekea dukani na safari yake ya maisha ikaishia hapo.
Mjukuu wangu. Mimi nimetoka huko na JR. Mimi amenipigia simu mjukuu wangu kuanzia hii saa 3 asubuhi. Ananiambia mama, mtoto kafika huko kwako. Nikaambia hajafika. Mimi hajafika. Akasema nilimtuma nani vocha, simuoni mpaka sasa hivi. Nikamwambia basi mimi sijaona mtoto huku. Je, mtafuteni au pelekeni habari. Akasema haya mama. Nikaambia na mimi nakuja huko, mtoto tangu masaa yote hayo, kwa nini msipeleke habari? Akasema hata tukifika huko mama tutasumbuliwa, watasema mngengoja masaa. Mimi nikaambia bora nikupeleka taarifa mapema. Ndio habari ndio hizi nilizokuwa nazo mimi. Mimi ndio nakuja mida hii nakuta watu wamejaa hivi, hata sijamuona wala sina uhakika kama ndio yeye yuko huko ndani. Anaitwa Mariamu Juma. Yuko la sita, yuko mashule haya hapa, sijui ni shule gani, mimi sijui hata jina. Dampo. Sisi shule za kulipia. Hapa na mama yake na baba yake, hapo ni kwa watu tu. Eti hapa ni kwa watu tu baba. Sisi hatujajua, ndo tumekuja hivi tangu tumeanza kuhangaika, ndo kumekuja kugundulika hivi baba. Mimi sikuuliza kitu chochote wala hatufahamu kitu chochote.
Mimi sio balozi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi tawi la hapa la Murieti hapa. Naam. Naitwa Rajabu Madava. Naam. Hapa kuna tukio limetokea la kikatili. Kuna mtoto amechinjwa na mpaka hivi tunazungumza askari wako ndani kwa ajili ya kukamilisha taratibu za kuandika upelelezi wao na ili tuweze kuendelea na mambo mengine. Kuna tukio la mtoto amechinjwa na akawa amewekwa kwenye beseni. Mtoto anakadiriwa kuwa na miaka 10 hadi 11. Huyu mtoto ni wa jirani, sio wa nyumba hii. Ni mtoto wa jirani ambaye alikuwa ametumwa akawa amepotea tangu saa 3 asubuhi kama wananchi wanavyodai, hasa katika kutafuta tafuta ndio linakuta tukio kama hili hapa. Hii nyumba mpaka sasa hivi kwa vile balozi ameenda mnadani hatujapata haswa kwamba mmiliki wa nyumba hii ni nani kutokana na vurugu zilizoko hapa. Lakini tunaendelea kufuatilia na kumtafuta. Ni kama unavyojua hasira za wananchi panapotokea matukio kama haya ambapo nchi nzima watoto wanapotea, watoto wanachinjwa, watoto wanadhalilishwa. Ni moja ya matukio kama haya ambayo yanawakasirisha wananchi mpaka wanafika hatua wanachukua hatua kama hizi. Lakini tunaendelea kuwasihi wao na subira kwa vile serikali imeshaingia iweze kufanya mambo yake ili tuweze kupata chanzo na kina halisi cha tukio lenyewe.
Chini ya mfungo beseni. Nikapata ile beseni kuna mkono wa mtu. Siweza kuangalia na nikaanza mpaka askari atakapokuwa amekuja ndio naweza nikaingia. Kwa kweli kwa jina hasa la mwenye nyumba sitambui, lakini kwa sura namtambua vizuri sana, mke wake pia namtambua.
Nilikuwa natoka kazini na kuja nyumbani. Baada ya kufika hapa njiani, ambaye ni mtaa jirani kabisa na kwangu ninapoishi, nikaona watu wanapiga ukunga, nikataka kujua kuna nini kinaendelea. Baada ya kufika hapa ndo naambiwa kuna mtoto ameuliwa, amechinjwa. Kulikuwa na wamama wawili. Ikabidi mimi kama kiongozi wa SMAUJATA mkoa wa Arusha, ikabidi nisimame kuchukua nafasi yangu na kutafuta namba za polisi, kwanza kuwapigia polisi na viongozi wa mtaa pamoja na uongozi wa kata. Nashukuru Mungu kwa kweli walifika kwa wakati, japo wananchi walikuwa wana hasira kali sana, wameshabomoa baadhi ya banda, walikuwa wanatamani pia kuvunja nyumba, lakini askari walifika on time na sasa mambo yote yanaendelea.
Kwa kweli ukatili ni mbaya, tujiungane kwa pamoja kupinga ukatili wa kijinsia. Nilivyoingia ndani baada ya kufika hapa nilikuta binti wa boma hii. Nilikuta binti wa boma hii ambaye yuko nje barabarani anapiga ukunga akidai mtoto wake alikuwa anainama chini ya uvungu kutafuta kiatu. Anainama kutafuta kiatu akaona mkono wa mtoto. Akaja kuita mama yake alikuwa nje, ambapo mama yake hakai hapa. Mama yake alimuita tu kwa muda akawa amefika. Kwa hiyo basi mama yake kufika naye akathibitisha kuona, ndo kutoka nje kupiga ukunga. Mama halisi mwenye hii famili, mwenye hii boma hayupo. Kwa hiyo binti wa kwenye hii boma akawa anapiga ukunga, ndo sisi tukatokea, basi tukashirikiana pamoja na majirani walioko karibu kuitisha polisi wafike.
Na huyo binti inaelezwa ni alikuwaje hadi akaingia ndani?
Huyu binti kiuhalisia huwa haishi hapa, ameolewa, ni mtu mwenye mji wake. Kwa hiyo alikuwa amefika nyumbani kwao, mamake alimuita. Mamake alivyomuita akamwambia natoka. Kwa hiyo aliyogundua hilo tukio ni mjukuu. Mjukuu kwa maana kwamba mjukuu wa huyu mama mwenye boma, mwenye familia.
Aligundua baada ya mama yake kutoka.
Aligundua baada ya huyo mtoto kutafuta kiatu na kuona mkono wa mtoto. Kwa mamake ndo kutoka nje kupiga ukunga. Alivyopiga ukunga ndo sisi majirani mimi nilikuwa natoka kazini, kabidi nisimame na baadhi ya majirani tukahakikisha polisi wanafika.
Sawa, huyo mtoto aliyeuawa inaelezwa ilikuwaje hadi akaingizwa ndani baada ya haya yote kutokea uliposikia? Alifanyiwa ukatili, ilikuwaje akaingia ndani?
Mtoto aliyefanyiwa ukatili alikuwa ametumwa vocha. Alivyokuwa ametumwa vocha mapema sana asubuhi na wazazi wake, akawa haonekani, maanake harudi, ndo akaanza kutafutwa. Mpaka muda huo alikuwa mtoto haonekani yuko wapi.
Ndio ikawaje akaingia humo ndani? Wanasema alikuja kuulizia vocha hapa akavutwa ndani, ama hiyo bado haieleweki ameingiaje humo ndani.
Kwa kweli ameingiaje humo ndani bado haieleweki.
Na kuna duka hapo.
Duka lipo upande wa jirani, lakini alikuwa ametumwa na familia yake.
Sasa katika haya yote mashaka ya hawa watu waliokusanyika hapa ni nini, ni nani wanahisi anahusika na?
Mashaka makuu ya watu waliokusanyika hapa wanadhania labda muhusika yupo ndani ya hii nyumba, na ndio ilipelekea zaidi sana hata kuvunja uzio wote mliokuta kumevunjwa. Na kulikuwa na kibanda hapa kinauza vitu vya rejareja, wamevunja. Lakini nilijitahidi kwa nafasi yangu kuwazuia, kwa sababu nilishaingia mwanzo ndani nikagundua hayupo mtuhumiwa. Tukajitahidi pamoja na balozi na uongozi wengine kuwazuia watu kwamba hakuna zaidi ya mwili wa mtoto. Kweli baadhi ya watu walielewa na utulivu ukaanza kutokea.